A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi na mapenzi yake na rehma zake juu yetu, japo sisi mara nyingine tunazisahau neema za Allah na tunafanya ubaya, tunakufuru, tunazitumia vibaya, tukafanya maisrafu, lakini tunamuomba Allah atusameh na atuhidi, aturegeshe kwenye njia yake ya haki ya Rabbi. Ndugu wapenzi, leo ukumbusho wetu utakuwa juu ya Qur'an. Wewe na Qur'an, mimi na Qur'an, na mwingine anayenisikiliza na Qur'an. Qur'an ni kitabu chetu, Qur'an ni maisha yetu, Qur'an ni uhai wetu, Qur'an ni mwongozo wetu. Tunafahamu, hatufahamu, tunataka, hatutaki, hiyo ni tabu yetu binadamu. Lakini ni kitabu hichi kimoja ambacho kesho yaumul qiyama kitanyanyua watu madaraja ya juu sana na kuangusha wengine. Inshallah sisi tuwe katika wale watakaonyanyuliwa madaraja ya juu kabisa kwa ajili ya kitabu hichi tulikichukulia inavyotaka, kikatulea, tukakifuata, sio tu kukisoma na kukihifadhi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuibeba Qur'ani na amri zake vifuani mwetu, sio midomoni tu au masikioni, mpaka tuone kama hii Qur'ani imeshuka kwako wewe special, kwangu mimi special, kwa kila mmoja wetu, ili tuipe haki yake hii Qur'ani inavyotakikana. Maana maisha yetu yote yamo ndani ya Qur'ani, na Qur'ani ni moja, hakuna nyingine. Usije ukasema mimi nilisoma Qur'ani ile ya kwanza, hii ya pili, ya tatu mimi sikuisoma. Qur'ani ni moja, haibadiliki, haigeuki, huwezi kuongeza, huwezi kupunguza kitu. Hebu kwanza zitazame neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako mwenyewe ulizonazo kwenye mwili wako, kwenye dunia yote unayoishi, ili umfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri na utukufu wake na uwezo wake na ukubwa wake, na kuwa hashindwi na kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii Qur'ani inawakumbusha, inatukumbusha mengi, inatueleza mengi, inatuelimisha mengi. Ukisoma itakueleza mengi sana. Hakuna kitabu kilichoeleza kila kitu katika mambo yaliyokuwa kabla yetu sisi hatujaja, na leo tupo, na hata huko tunakoendelea, tunakokwenda, habari zake zote tumeshazijua kabla hatujafika. Kwa hivyo juu yako wewe na mimi na yaliyokuzingira yote yatizame, yaliyowapitia wa kabla yako unayasoma, unayajua, unayaelewa, na pia yaliyo huko mbele, nasema yamo ndani ya Qur'ani, tumeelezwa huko mbele kuna nini, na inaanza kwenye kaburi ambayo ni transit, tutalala hapo hatujui muda gani, maana wenzetu wamelala na sisi tutakwenda tutalala hatujui muda gani, miaka mingapi. Tunaomba tu salama ya Rabbi. Kuna visa vingi ndani ya Qur'ani, qasas al-anbiya, kisa za watu waliopita, waliokataa, waliokubali, waliokufuru, waliokuwa mafasik, waliokuwa wanafik, habari zao zimo. Kwa hivyo visa viko vingi ndani yake, lakini sio tu tuvisome halafu basi tufunge kitabu. La, hii si storybook, lakini ni funzo kwetu kwa wenye kutumia akili wakafikiria hayo yaliyotajwa humo ndani. Yametajwa kwa ajili mimi na wewe tutayapitia. Tutakuwa vipi? Wao walikuwa vipi? Walioangamizwa, waliopata mitihani mikubwa mikubwa na wakapasi mitihani yao walifanya nini? Na pia waliofeli ilikuwa vipi?
Qisas liulil albab, hivi visa vyote ni kwa wenye kutumia akili. Usiseme wenye akili, sote akili tunazo, ila yule aliyezaliwa kuwa akili yake haimu au ikapotea kwa maradhi. Lakini ulul albab ni wale wanaozitumia akili zao kwa sawa inavyofaa, ili usipotee duniani wala kesho akhera. Sio unaitumia akili yako tu kwa mambo unayoyataka mwenyewe ya kukuendeleza dunia yako, japo ya haramu, lakini ni kutumia akili awalan kwa mambo ya Allah, maneno yake, maamrisho yake, makatazo yake na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa moja tu ambayo kilichoelezwa chote kamili kwenye sura moja ni kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Kisa chake kimeanza awali ya sura mpaka mwisho ya sura, lakini ukisoma mitume mingine utakuta kimetajwa huku na huku na huku na kule, nusu nusu huku na kule. Kama kisa cha Nabii Musa alayhi salam ni kisa kirefu sana kwenye Qur'ani, lakini hakiko kwenye sura moja. Kuna sura nyingi ambazo zimeeleza kisa cha Nabii Musa alayhi salam na wengine waliopita. Na visa vyote leo tukiona ni mambo yanatupitia. Vipi tuko? Nabii Yusuf alayhi salam tumeelezwa vipi ilikuwa hasadi ya ndugu zake, na yote sote tunajua, na kama hujui habari hizo nenda ukasome. Lakini mwisho alifanya nini? Na wewe utafanyiwa visa na ndugu zako tu uliozalika nao tumbo moja. Watakufanyia hasad, watakufanyia ubaya, watakufanyia uchawi, watakuharibia maisha yako. Utawalipa kwa ubaya au utamwachia mwenye kulipa yupo alipe? Leo watu wanasoma Qur'ani ili wapate thawabu, hakuna ubaya. Au wahisabu juzuu kukiwa na mashindano, au ikiwa Ramadhani, au akiwa na mashakili na matatizo, mtu anaikimbilia Qur'ani kuisoma sana. Watu wamepandwa na mashetani, wamepatikana na masihir, wanaiona Qur'ani iko wapi? Lakini maisha yakenda vizuri, kitabu hichi hakijulikani illa man rahima rabbi, hakisomwi, hakifuatwi mwendo wake illa man rahima rabbi. Mwenyezi Mungu aturehemu ya Rabbi. Lakini sio wayafikirie maneno ya Allah yanasema nini na kuyafanyia kazi. Makatazo ni mengi, lakini yote tunayafanya binadamu. Tuko wakaidi, tunajifanya tunajua, au tumemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alilokukataza ujue lina madhara kwako na alilokuhimiza lina faida kwako. Lakini la, binadamu akajiona yeye ana akili nyingi na anajua yale aliyokatazwa akayafuata tena kwa vizuri na kulipia pesa na nguvu ya mwili wake na akili yake na wakati wake, mpaka umri ukamalizika, yeye bado hajaiona njia ya haki iko wapi. Ibadati zote zimetajwa katika Qur'ani. Sala imetajwa, siamu imetajwa, zaka imetajwa, haji imetajwa, hata shahada tuliopigishwa tu watoto tukafanyiwa ile Allahu Akbar ya kuadhiniwa, au anayeingia kwenye Uislamu basi pia imetajwa. Kwa hivyo ni kipi ambacho Allah hakutueleza mpaka leo tuisahau Qur'ani, tumsahau Allah ila tukiwa na shida? Je, tunazitimiza hizo ibada inavyotakikana? Maana hakusema sallu, anasema qimu sala, simamisheni sala, toweni zaka, musafishe mali yenu, nendeni mkahiji mkiwa na uwezo, uwezo wa mali, uwezo wa afya. Lakini kuna watu maneno haya ya Mwenyezi Mungu anayadharau. Pesa anayo na afya anayo, lakini akatembea dunia nzima. Kila siku yeye anapanda mandege anakwenda huku na huku na huku, miji 20, 30, miji yote ashatembea, lakini hajaweza kwenda Maka, akwambia sijajaaliwa. Basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie. Lakini kule kwingine, kwani Allah alikujalia? Au ulimuomba Allah nipeleke Bangkok, nipeleke Malaysia, nipeleke China, nipeleke wapi?
Tukidharau hii amri ukafa na wewe ulikuwa na mali, Allah anajua, ulikuwa na afya, hiyo ni lawama kubwa. Utakwenda sema nini? Nilikuwa naitembea dunia kwanza nione? La. Basi je, tunatimiza kama inavyotakiwa ibadati zetu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sala inakuzuia na kufanya machafu. Tumesali miaka mingapi? Kila mmoja wetu anajua maisha yake anayaendesha vipi. Sala zetu zimetuzuia mabaya. Alokuwa mzinifu ameacha kuzini, alokuwa mwizi ameacha kuiba, alokuwa muongo ameacha kusema uongo. Vyote hivyo tulikuwa tukivifanya tumeviacha kwa ajili tumesali miaka 20, 30, au tulisali ya kuinama na kuinuka, lakini na mpaka leo machafu tunayo. Mambo mengi ya haramu tumeacha. Swala ya kuzuia machafu leo tumeacha machafu, tumezidisha mazuri. Saumu jaza yake ni pepo. Tuliifunga kwa kuwa ni lazima, mwezi wa Ramadhani umefika. Hatuzungumzii sunna, sunna ni nyongeza, lakini ile ya Ramadhani uliifunga kwa uchamungu wa kweli, na uchamungu ule ukaendelea, la'allakum tattaqun, uchamungu uendelee, uchamungu uzidi. Sio ulikuwa unaogopa Ramadhani. Muogope Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani ikisha. Kwa hivyo kila mmoja anajijua tumefunga Ramadhani ngapi? Tokea umebalagha wewe imekulazimu Ramadhani mpaka leo ushafika miaka mingapi? Kwa hivyo hesabu umefunga Ramadhani ngapi? Hal unaendelea na uchamungu ule ule ulikuwa nao Ramadhani? Zaka inasafisha mali zako. Unaitoa zaka sawasawa na mali ulionayo, umefanya hesabu vizuri au unatoa kidogo? Ulikuwa utoe 1000, wewe unatoa 100. Ulikuwa utoe 10,000, unatoa 2,000. Unamfanya Mwenyezi Mungu hajui ulichonacho na yeye ndiye aliyekupa. Toa zaka, na unajua zaka yako ni ngapi, itoe yote na uigawe kwa wale waliohusika. Sadaka inakukinga na mengi mabaya na hata moto. Itoe sadaka sio kwa kujitafutia sifa. Allah hataki hiyo sifa. Sifa utaipata tu wewe ukikaa karibu ya Allah. Uzuri utapata, mapenzi ya watu utayapata, huna haja ya kuyanunua dukani. Lakini sadaka ya kuitoa ya kusimanga watu, mimi ndo nilimpa, mimi ndo nilomfanyia, hii si sadaka. Hii utakuwa tu wewe unarusha rusha. Aslan yule unayempa sadaka yako akaipokea yeye, faida yake atakula, atasahau. Lakini wewe ndio umejisaidia nafsi yako. Ukitoa ile sadaka kwa nia nzuri, basi huko mbele utakwenda kuta mambo mengi. Na hapa duniani pia inakusaidia sana zaka, inakuzuia na mambo mengi mabaya, hata hasad. Mauti pia yametajwa kwenye Qur'ani, na ndoa imetajwa kwenye Qur'ani, wiratha zimetajwa kwenye Qur'ani, moto na pepo pia Allah kataja. Lakini yote haya twaona tuyafanye tunavyotaka sisi, tugawe urathi tunaotaka sisi, usigawe kwa ile namna aliougawa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa dhulma unajifanyia, utakula mali isokuwa yako wala moto. Au ndoa utaoa, utafanya maisha unayoyataka, na Allah akakwambia ndoa ni baraka. Ndoa yenu wawili mlioana, ikiwa mtafuata sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtaishi vizuri na mpaka peponi mtaingia pamoja vizuri. Lakini watu wakaoa kwa sababu fulani kaoa, watu wakaoa kwa sababu na pesa naoa. Lakini mambo ya ndoa la, kafananisha Mwenyezi Mungu baina ya mke na mume, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kama nguo yako uliyoivaa iliyokustiri, hali mwastiriana? Unayoipenda hali mnapendana kikweli? Au kuna maslaha baina yenu? Au umemvuta mwenzako kwa uchawi tu, unamweka hapo kama ng'ombe, kama mbuzi, na wewe unafanya unayoyataka? La, ndoa imetajwa na mpaka ya kuoa wake wawili, watatu, wanne, lakini kuna sharia zake, kuna mambo yake, kuna njia yake. So wewe useme mimi nilipewa ruhusa nioe, lakini ukaa hutaki kufanya yale mengine ulioambiwa.
Moto umetajwa ili tuukimbie. Yale mambo ya kutupeleka motoni yote yametajwa, tuyaache. Wewe ukawa umeyashikilia kwa mikono na miguu, unafikiria nini? Na huku unaomba pepo mwenzangu. Sio hivyo. Na pepo imetajwa na raha zake na mambo yake, mpaka vyakula, mpaka malabis, mpaka kila kitu. Hakuacha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusifia pepo zake zilivyo, ili tutamani na tusogee karibu, tufanye yale yatakayotupeleka kule. Wewe unapita njia ya mawe, ukiumia miguu alafu unasema nimeumia, na mwenye umepita njia ina mawe na tope, na iko barabara iliyokuwa safi, siratul mustaqim, hadha sirati fattabi'uha. Allah anatuambia hii njia yangu ifuateni, msifuate njia za huku za huku za ibilisi. Leo wewe miguu unaitia kwenye tope mwenyewe, alafu unataraji kule mbele uingie mahala pasafi, haiwezekani. Leo wewe ukitoka nje ukatembea kwa miguu mahala kuna mchanga, kuna tope, kuna uchafu, ukirudi nyumbani kwako huingii na miguu yako michafu ukachafua nyumba yako, kwa sababu unaipenda nyumba yako. Unaosha miguu nje, unaingia miguu safi. Kwa hivyo leo ikiwa umeanguka kwenye tope ambayo ni dhambi, jioshe, inuka, utubu, omba msamaha, na ile dhambi uitupe kule, usiione tena. Ukiomba toba, ukijisafisha, Allah atakupitisha njia iliyokuwa nzuri, utaingia peponi. Maana peponi hawaingii watu wachafu wanaonukanuka. Wewe unanuka uongo, unanuka unafiki, unanuka balaa, unanuka uchawi, unanuka shirk. Leo wewe unataka uingie kwenye pepo za Allah zilizokuwa nzuri, ambao malaika wenyewe wanazisifu? La, haiwi. Mimi na wewe na Qur'ani yetu tumechukulia vipi? Au twaisoma tu ni kitabu basi? La, si kitabu, ni malezi yetu, ni maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa duniani kama mgeni au mpita njia. Mpita njia anapita njia na kwenda, siku nyingine njia hiyo haipiti tena, ndio mara moja tu ataipita. Kuna njia nyingi hapa duniani tumezipita mara moja tu, hatukuzirudia tena. Sisi wenyewe ni wageni hapa duniani, tutaondoka, wameondoka wengi, na mimi na wewe pia tuko safarini, tunaingoja tu siku ifike, na kwa Allah ishapangwa, lakini sisi hatuijui. Kwa hivyo niko kaa ready tu time yoyote, wewe kila ukiishi uko ready, na umetanguliza vizuri, na utabeba vizuri, na utaacha mazuri. Huu ndio ubinadamu aliyekirimiwa na Allah, walakad karramna bani Adam. Tumemkirimu kwa sababu ni mtu mzuri, mtu msafi, lakini tukajichafua sisi tukifika duniani. Basi sote ni wageni hapa, ndugu mpenzi, usijisahau. Na nyumba zetu pia, sisi ndani ya nyumba ni wageni, maana leo unapandikizi la jumba palace, kesho ukifa unaoshwa barabarani mwenzangu, unaoshwa kwenye gereji ya magari, ambao leo wewe huwezi kuweka hata kiti chako kwenye gereji yako ya gari ukasema mimi nitakaa hapa, au leo mimi nitaweka kitanda nitalala hapa. Unalala kwenye chumba cha fahari, kwenye kitanda cha fahari, unakaa ndani kwenye sitting room yako iliyojaa madude na madude. Lakini kesho ukifa, walio na bahati wataoshwa jikoni, wataoshwa chooni, ikiwa kuna nafasi. Kama hakuna nafasi, unafungiwa uwanjani, unaoshwa, kama ambaye ile nyumba haikuhusu tena, wewe ulikuwa mgeni, si ya kwako, na si ya kwako kweli. Pesa si zako, nyumba si yako, kila kitu umekiacha na ulikuwa unaringa navyo. Utaki hata kualika watu watakuhusudu. Sasa leo ushakufa, watahusudu ne? La, tujenge nyumba, lakini tukumbuke kuna nyumba ya muhimu tuijenge, na ni kaburi letu. Qurani imetueleza kaburi liko, tutaingia ndani ya kaburi, tutakaa muda. Kwa hivyo hutaki uende ukaishi vizuri? Au kitanda 6x6 kinakutosha cha duniani? Hautaki kule uende ukalale kaburi lipanuke liwe bustani katika mabustani ya peponi? Tutengenezeni nyumba hiyo ya kwanza, na hapo hapo ukitengeza nyumba yako ya kaburi ikawa nzuri, basi ujue na nyumba ya peponi itakuwa nzuri zaidi, mara milioni mara milioni.
Kwa hivyo sote ni wageni, ni njia tunapita tu dunia hii, lazima tupite, hatuna njia nyingine ya kufikia akhera. Utaruka? La. Hakuna aliyezaliwa tu akaruka, la. Au hakuna aliyekufa pia akaruka akaingia peponi wala motoni, la. Wako wanangojea, kuna siku ambao sote tutafufuliwa pamoja. Basi je, tunajenga huko mbele au tumekaa tu na nyumba za dunia kila siku tunazipamba? Tukiamka tusingojee usiku, na tukilala tusingojee mchana. We umeamka usiseme mpaka usiku mimi nitakuwa nipo, la. Na unapolala labda utachukuliwa usingizini, khalas. Nafsi zote zinachukuliwa tukilala, maana usingizi ni mauti madogo, zinakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lala, umefanya mambo mazuri, umesoma kitu, umefanya adhkari, umeomba dua, ulale, labda ile nafsi haitarudi. Mwenyezi Mungu anasema zilizokuwa bado ajali haijafika nazirudisha, lakini zilizokuwa khalas zichukuliwe time yake, ndio zile hazirudi. Utasikia mtu kafa usingizini. Nini tumetanguliza ajili ya kesho, ndugu mpenzi? Na unaingia fi sala, elewa inaweza kuwa ni sala yako ya mwisho, na kila sala tunaisali tuisali kwa makini, kwa khushu, kwa utulivu. Huenda ikawa ndio sala yetu ya mwisho. Wangapi walisali alfajiri ikawa siku yao imekwisha? Wengine wakasalia dhuhuri wakenda zao, wengine wakasalia asiri, haya safari, wengine magharibi, wengine al-isha, ikawa ile ndio sala ya mwisho. Waliokufa washayaona maskani yao na mambo yao, hawajui tena habari zetu, hata hawajui wewe uko wapi, wafanya nini, utajua mwenyewe, shauri yako. Yashaona ya kwake, ashajijua yuko wapi. Maanake unayaona fi sakarati, unaonyeshwa maskani yako na ukwenda na mambo yako uliofanya, na kaburini ndio nyumba yako, utakwenda iona nyumba hii iko vipi, iko vipi. Hawajui habari zetu wala hawataki kujua. Leo sala zetu ni kama mazoea tu au wiratha tulirithi kwa wazee, walikuwa wakiswali wakatufundisha na sisi tuswali, lakini sio zile sala za kuwa zituzuie machafu, zitukurubishe zaidi mbele ya Allah, maana ni makutano na Mola wako ukiswali. Zimekuwa kama mazoea au wiratha, hazina hata utamu, hazina utulivu wala kutuzuia mabaya. Watu wanasali, wanasalisha, lakini nyoyo chafu, mabaya wanayo, dhambi ni kawaida kwao, wala hawashtuki. Kwa mimi nafanya dhambi, imamu wa msikitini, lakini akirudi kwake yeye Firauni ndugu yake, vitendo vichafu vichafu anavyo kwa mke wake. Umekwenda kuswalisha watu watoka kwenye nyumba ya Allah, au mwalimu wa Qur'ani ukamsikia anafanya mambo mabaya machafu. We mwalimu unasoma kitabu cha Allah unasomesha watu, halafu ya Allah, subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Yote hayo sababu maneno ya Allah hatujayafahamu au kuyafanyia kazi. Taamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusahum. Wewe unaswalisha, unasoma aya zinakuzuia mabaya. Sasa ukifika nyumbani wewe unagombana na mke wako na watoto wako, au pengine unamkimbia kama wewe mwanamke, hutaki kujua anakula na lala na nini, haki zake humpi. Ati tena wewe Muislamu. Muislamu gani aliokuwa na tabia hizo? Hizo sio tabia za Kiislamu. Kama kuna Qur'ani, kama kuwa Qur'ani saa nyingine tunaichukulia ni kitabu tu, lakini la, ni maisha yetu. Nimesema tena, tusiishi tunavyopenda sisi, tuishi anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah jambo halipendi, halipendi, analolipenda tulifanye. Hautaki mapenzi ya Allah, unataka mapenzi ya watu tu, watakuacha, utawaacha. Kabla hatujakihifadhi kitabu cha Allah, tuzihifadhi akhlaq zetu, tabia zetu ziwe ni za Qur'ani, maana alisifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khuluqul Qur'an, tabia yake ni Qur'ani. Qur'ani na tabia zake nzuri nyingi. Sasa kwa hivyo, kabla hujakisomesha kitabu hichi, kabla hujakifanyia lolote, badilisha akhlaq zako. Kama ni muongo, huo uongo wako peleke mbali, utie baharini. Una mapozi na maringo, unajifanya wewe ndio unajua kwa sababu ushajua. Ah, no.
Qur'ani ilikuwa kwa mtume ni tabia yake. Leo ingekuwa sote tutafuata maneno ya Allah, hal kungekuwa na dhulma duniani? La. Au shirki duniani? La. Au mahakim zimengefungwa mahakim, hakuna kushtakiana. Watu wanashtakiana kwa sababu hawafuati sharia. Mke na mume wanashtakiana kwa sababu hamna haki baina yao, hamna usawa. Watu wanashtakiana kwa wiratha kwa sababu mali haikurithiwa inavyotakikana, na mambo kama haya ndio mahakim zinafanya kazi. Lakini ingekuwa sote tunafuata kitabu cha Allah vile kilivyo, anavyotaka Allah tukifate, kusingekuwa na makesi makesi na dhulma dhulma. Watu wanadhulumu, manake wanajua it's okay, nitamdhulumu kwa nini? Anasahau kuwa dhulma dhulumati yaumul qiyama. Kwa hivyo kusingekuwa na watu wenye kibri, manake kibri si sifa ya muumini. Kibri ni kibri alichokuwa nacho Firauni, ni kibri alichokuwa nacho Iblis. Na hawa umewasoma ni nani? Ni maadui wa Allah hawa. Sasa wewe ukiona kibri ushakuwa adui mwenzangu. Kusingekuwa na kibri, kusingekuwa na watu wa kusema uongo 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 hivi mweupe, white lies wazungu waziita. Unadanganya hivi macho macho, na unajua uongo unakupelekea kwenye balaa nyingi sana, na utazoea na mwisho utaitwa muongo. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tumuogope Allah, tusiogope serikali. Tumuogope Allah, ndiye mwenye haki ya kuogopewa. Tusiogope serikali wala watu wala polisi wala majambazi, lakini tumuogope Allah. Hofu ya Allah inaleta mapenzi, inaleta raha, inaleta utulivu, inaleta tumaanina wa saada. Hofu ya Allah, maana hutafanya mabaya ukimwogopa Allah. Utaka Allah afurahi na wewe. Tungemwogopa Allah inavyotakikana, tungepata radhi zake na pepo zake. Na hiyo pepo ndio tunaililia wapenzi. Basi pepo haiji kwa ujeuri, kwa maasia, kwa balaa. Pepo inakuja kwa ridha za Allah, na ridha za Allah zinakuja kwa sisi kufuata aliyotuamrisha, aliyotuambia na kuacha aliyotukataza, na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bilkamil. Hapo tena tutapata ridha za Allah na tutapata ridha za watu wote, na utaacha mema duniani. Kila wakikukumbuka watakuombea Mungu, watakutolea sadaka labda. Lakini tukiishi kwa ujabari, basi itakuwa hatujaishi vizuri duniani. Ndio hapo itakuwa Qur'ani ilikuwa si kitabu chetu, kilikuwa tu tumekiona duniani, kipo basi kipo. La, Qur'ani ni maisha yetu, ni nuru, ni nuru duniani, nuru ndani ya kaburi, na nuru kesho tutakayoamka nayo kutoka makaburini kwetu. Yas'a nuru, nuru yanatoka ina la'la. Unasimama ndani ya kaburi lako unajikumta kumta na nuru inatoka, unakwenda kwenye mahakama, na kwenye mahakama pia unahesabiwa haraka haraka, hisaban yasira, kwa sababu wewe ulisubiria yale mabaya hukuyafanya duniani. Ulifuata njia ya haki, njia uliotumwa, njia ulioelekezwa, njia walioifuata waja wema, na wewe ukaifuata njia walioifuata mitume wote, na wewe ukenda ukawa nao, na inshallah na sisi tutakuwa nao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine wote na aila zao na watu wema wote waliotangulia mbele ya haki, na sisi twende tukawe nao tupate radhi zake ya Rabbi, na aturithishe Firdausi. Walhamdulillahi rabbil alamin.